Mimi ni mzazi wa Samueli, na Samueli alikufa nikamweka mochari, akawekwa mochari ya Mombasa, alafu nikamchukua akampeleka mochari ya Kilifi. Lakini saa hii mochari ya Kilifi haina Samueli ambaye ni mtoto wangu. Kwa hivyo ninataka serikali iingilie kati, kwa sababu sijampata Samueli mimi tokea afe, sijampata mwanangu
Nataka nimpate mwanangu.
kufukia.
Mimi ndiye babake Samuel. Samuel nilimpeleka mochari Mombasa, Coast General, kisha nikamchukua kampeleka Kilifi Referral Hospital mochari. Kisha namchukua nikamzike, sikumuona Samuel, sikumuona Samuel. Kwa hivyo nataka mtoto wangu nimpate nikamzike kama nilivyokuwa nimepanga.
Serikali.
Serikali inaomba serikali tukufu ya Kenya inisaidie kwa hilo.
Haya, mimi huyu ni mtoto wa ndugu yangu Samuel, alipelekwa Makadara, tukamtoa Makadara tukamleta Kilifi. Tukifika Kilifi mwili haumo, umechukuliwa na huku kwetu haukufika. Samuel amezikwa, sisi hatukumuona, hatujui ni Samuel, hatujui ni nini, hatukumuona na Kilifi mochari hayupo. Serikali sasa nataka utusaidie huyu mtoto tumpate, tumzike mwenyewe, maana hata hiyo kaburi keli wazi, twamsubiri yeye Samuel.
Mimi Samueli ni mtoto wa wifi yangu, na sisi tuna uchungu kabisa, kwa sababu Samuel tulipopanga tukamzike, tulikwenda mochari hatukumpata. Samueli alizikwa na watu wajui, na sisi tunahitaji mwili wa Samueli twende tukauzike, hata kama iko vipi, kwa sababu kaburi lake liko wazi na hilo kaburi haliwezi kuingia mtu mwingine isipokuwa ni huyu Samueli. Serikali tusaidieni, tumechoka, tuna huzuni kukosa kumpata huyo mtoto wetu. Ina uchungu, mama kukosa mtoto, baba kukosa mtoto. Mama hajamuona huyo mtoto kutokea amekufa. Mama ana uchungu zaidi, mnataka na yeye apelekwe kaburini kwa sababu hawezi. Tusaidieni na Mungu pia atatusaidia.
Mwenyezi Mungu anatueleza tabaraka wa taala, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi lazima itaonja mauti, kila nafsi lazima itaondoka duniani. Almaut babun wa kullu nnasi dakhiluh, almaut thawbun wa kullu nnasi labisuh, almaut ka'sun wa kullu nnasi sharibuh. Mauti ni mlango wa kupita, na kila mmoja wetu lazima ipo siku atapita katika huo mlango. Mauti ni vazi la kuvaa, na ipo siku lazima kila mmoja wetu atavaa vazi kama lile. Mauti ni glasi ya kunywea maji, ipo siku lazima kila mmoja wetu atakunywa katika glasi kama hiyo. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itakuwa ni yenye kuonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, na ama kwa hakika Mwenyezi Mungu atawalipeni matendo yenu mloyafanya juu ya mgongo wa ardhi kwa umri ambao kwamba Mwenyezi Mungu alimkadaria kila mmoja wenu, atakuwa ni mwenye kulipwa siku ya Kiyama. Ni moja kati ya mawili, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Allahumma ja'alna minhum ya Rabbi. Yule ambaye kwamba atanusuriwa, yule ambaye kwamba ataokolewa Na moto wa Jahannam siku ya Kiyama, awe ni mwenye kuingizwa peponi, basi Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika huyu ndiye alofaulu. Mizani ya nani alofaulu? Si cheo katika vyeo vya duniani wala mali ya dunia, hasha wakalla. Faman zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz, yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhana atamwokoa na moto wa Jahannam siku ya Kiyama, aingizwe peponi, huyo ndiye alofaulu. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Mwenyezi Mungu akaifunga aya kwa kusema wamal hayatu dunya wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa haya maisha ya dunia ila ni starehe zenye kuhadaa.